Laiti ningejua,
Ni siku 5 sasa zimepita tangia nimwambie mama swala la mimi kwenda mjini, ila bado hajanijibu chochote. Sijui huyo baba mzee Kifimbo akiambiwa hili swala ataelewa, na huyo mjomba wangu nisiyemjua sijui na yeye atakubali. Nashindwa kuelewa kabisa. Vipi kama hawatakubali hili swala? Nitamwambiaje mzee Jacob? Hapa kesi ishakuwa ngumu.
Doli. We Doli. Doli.
Mama, abe.
Mbona upo kwenye dimbo la mawazo mwanangu?
Hamna mama.
Haya, unawaza nini?
Hamna mama, hata siwezi kitu.
Mimi ni mama yako. Kama una tatizo natakiwa nishirikishe, usinifiche.
Hamna kitu mama, nipo sawa.
Ah, maana umenipa wasiwasi.
Usijali.
Kila na habari njema. Nijaribu kuongea na baba yako na mjomba wako. Wamelizia wewe uende Dar es Salaam.
Mama, sema kweli.
Kweli sasa kwa nini kuongopea?
Mama, nimefurahi jamani mama, asante. Asante mama kwa kuniombea, kwa baba na mjomba, nimefurahi.
Sawa. Ingawa mimi moyo wangu haujaridhia kabisa. Lakini sina jinsi nitafanya nini. Ila nakuombea tu kafanikisha unachokiendea.
Sasa mama, usiwe mnyonge. Sawa, ukiwa mnyonge unafikiri mimi nikienda huko mjini mambo yatakuwa mazuri jamani? Unatakiwa uwe na furaha. Ili na mimi nikienda huko nifanikiwe.
Sawa. Sawa, lakini uwe makini mwanangu. Maana Dar es Salaam ni jiji kubwa, lina mambo mengi sana. Kwa hiyo nakuomba kama unavyochunga heshima yako hapa kijijini, basi naomba na huko nakwenda ukajitunze hivyo hivyo. Maana mji ule ni mkubwa, mji una mambo mengi.
Sawa mama.
Kwa hiyo naomba ukajaribu kuwa mtulivu. Umenielewa binti yangu?
Ndio mama, nimekuelewa.
Basi sawa, mimi ngoja niingie zangu ndani nikajiandae.
Naenda wapi tena?
Unajua mimi mama yako mtu wa safari, sio mtu wa kukaa nyumbani.
Haya, mimi nipo hapa.
Ah, sawa. Twende basi na wewe huko ndani kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani tena mama?
Bwana twende na wewe mtoto wa kike. Mbona hivyo?
Haya, nakuja.
Haya, njoo basi.
laiti ningejua, kabla macho yajaona, kabla moyo huja.
Samahani shemeji, kuna swali naomba nikuulize kama hutojali.
Shemeji, uliza tu wala hata usijali.
Shemeji, kwenye kikundi chenu cha vikoba Mama Fahadi amejiunga lini?
Nilisikia amejiunga vikoba kama na wiki mbili hivi.
Maana si unajua mwanamke usipomfuatilia maendeleo yake sio vizuri.
Kwani shemeji umeniuliza? Kwani kuna tatizo?
Hapana shemeji, nimekuuliza tu ili nijue maendeleo yake. Mimi nimekuelewa shemeji, naomba nikuruhusu uendelee na majukumu yako.
Basi sawa shemeji. Mimi acha niondoke.
Dori, karibu. Naona unashangaa, usishangae sana, hapa ndio kwenye ufalme wa mzee Jacob, kwenye kasiri lake hapa.
Asante, nimepaona. Kwako pazuri.
Nipo hapa. Hapa ndio nyumbani kwangu, usiwe na wasiwasi.
Asante. Kwa hiyo hapa niliambiwa unakaa mwenyewe tu.
Naishi peke yangu. Nipo na mlinzi tu, lakini na mwanangu yuko chuo huko.
Asante.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana.
Ondoa pressure.
Sawa.
Maana nikwambia ukija mjini utafly. Moja wapo kuona ndio kama hivi, ndio maana tunahangaika na aseti zetu huko kwa ajili ya maisha mazuri kama haya.
Sawa.
Basi ngoja nitafute kijana huyu Isaac pate japo kinywaji. Isaac! Isaac!
Naam mzee.
Mletee mgeni kinywaji hapa.
Sawa sawa mzee.
Kimya kinauma kuliko kelele, maumivu yasemayo bila maneno. Nabeba mzigo ambao hauonekani, lakini unanivunja taratibu ndani. Si mapenzi yameniumiza, ni maisha yamenifundisha kwa makofi, nalia kimya kimya.
Sama. Njoo. Sasa tuandalie chakula. Sawa. Yay. Yaani. Karibu mama.
Asante mama. Naona kuna ugeni hapa.
Ni kawaida mwanangu. Usiwe na haraka, nitakufahamisha baadaye. Tuendelee kupata riziki kwanza, wala usijali. Wewe usiwe na haraka, tutaongea. Tule kwanza.
Okay. Lakini mama, nakumbuka uliniahidi biriani, lakini nashangaa nakuta mkate tena. Hapo mama umenipiga na kitu kizito.
Ah, mtoto. Wewe una wasiwasi? Biriani nitakutengenezea mwanangu. Wewe uone muda wenyewe huu uliofika. Lile linataka ujipange. Utulie. Upate kulikaanga vizuri.
Hiyo ahadi ninayo mwanangu, wala usipate shida.
Sawa.
Dada vipi? Tule. Naona una hamu ya kumjua. Huyu ni dada. Nimemleta dada tupate kusaidiana hapa nyumbani. Kwa hiyo dada, ukisikia mama Jei, Jei mwenyewe ndio huyu mwanangu mwenyewe. Kwa hiyo hapa wote ni kama wanangu. Siwezi kusema mfanyakazi. Heshima ile.
Hilo mama halina shida. Mimi naitwa Jadu kama mama alivyokuambia, ila sijajua wewe unaitwa nani?
Naitwa Sama.
Sama. Maua Sama. Ni Maua Sama au ni Sama peke yake?
Utakavyopenda wewe. Sama au Maua Sama.
Haya, na masomo yanaendaje?
Mama bwana. Mama si bado tunakula. Nitakwambia tu. Lakini yanaendelea tu vizuri.
Mbona unaitikia kiunyonge? Nifanya nipate watoto usinitanie, naona ngozi zako zinachanganya.
Ya, wala usijali mama. Masomo yanaenda vizuri. Na uzuri wake si nimerudi. Madaftari nitatatua. Unaona hivi.
Sawa mwanangu.
Ila hii chai tamu. Umepika vizuri sana.
Kimya kinauma kuliko kelele, maumivu yasemayo bila maneno. Nabeba mzigo ambao hauonekani, lakini unanivunja taratibu ndani. Si mapenzi yameniumiza, ni maisha yamenifundisha kwa makofi. Nalia kimya kimya, maana kilio changu hakina msikilizaji. Nilijaribu.
Jay, mambo?
Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli unaumiza mno. Alijiuliza, Mungu, kosa langu ni lipi? Maisha